Ni muda wa kwenda kimataifa sasa. Simba weekend hii itacheza mchezo wake wa kimataifa katika kombe la shirikisho dhidi ya ASEC Mimosas siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa pili majira saa 10 jioni kwa Mkapa. Sasa hapa tunaangazia vitu kadhaa ambavyo vitakuwepo katika mchezo huo. Kumbuka kwamba Simba itakutana na ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast Jumapili katika kombe la shirikisho mara tu baada ya kutolewa katika kombe la klabu bingwa Afrika. Sasa Simba itakutana na ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 10. Lakini hata hivyo pia mashabiki ambao wataruhusiwa kuingia katika uwanjani hapo ni mashabiki 35,000 tu ambao CAF wameona wawape mashabiki 35,000 katika mchezo huo. Kwa hivyo kutokana na virusi vya corona, kwa hivyo mashabiki 35,000 ndio watakaoruhusiwa kuingia uwanjani kucheza mchezo huo. Kwa hiyo pamoja na hayo, Simba pia anatakiwa kuhakikisha kwamba anashinda mchezo huo, kwani mchezo huo atachezwa nyumbani. Kwa hiyo lazima ashinde mchezo huo ili ajiwekee katika nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele katika kombe hilo la CAF Confederation Cup. Pamoja na michezo hiyo pia kutakuwa na michezo mingine siku hiyo hiyo ambapo Simba itacheza. Kutakuwa na michezo mingine, kwani siku hiyo kutakuwa na michezo 7, ambapo katika michezo hiyo kutakuwa na Coton Sport ya kutoka Cameroon watacheza na Al Masry ya kutoka nchini Egypt majira saa 10. Kutakuwa na mchezo mwingine pia, TP Mazembe wao watacheza na Toho Dionyo ya kutoka Congo. Lakini pia kutakuwa na Simba dhidi ya ASEC Mimosas majira saa 10. Kuna Orlando Pirates kutoka South Africa atacheza na Saoura ya Algeria. Pyramid kutoka pale nchini Misri wao watacheza mchezo na Al Hilal Tripoli kutoka pale nchini Libya majira saa 1. Berkane hawa ni klabu kutoka pale nchini Morocco, ambao hawa Morocco ndo anacheza pale mchezaji wa Yanga ambaye anaitwa Tuisila Kisinda, lakini pia Chama alikuwa anacheza katika timu hiyo alipouzwa kutoka Simba, lakini sasa Chama amerejea katika klabu ya Simba. Sasa Berkane watacheza mchezo huo na US Gendarmerie ya nchini Nigeria majira saa 4 usiku. Alafu kuna mchezo mwingine utakuwa Stefien ya nchini Tunisia watacheza mchezo wao dhidi ya Zanaco ya pale nchini Zambia. Mchezo huo utakuwa majira saa 4 usiku. Sasa swali la kujiuliza tu ni kwamba Berkane, RS Berkane, je, mchezaji huyu Chama ambaye alikuwa anachezea Berkane atacheza katika mchezo ambao utakaochezwa, kwa sababu kama mchezaji ameweza kucheza alikuwa anacheza katika timu nyingine, alafu kombe lile lile tena anacheza timu nyingine ambalo ni kombe hili la shirikisho barani Afrika. Mchezo uliopita hawa Berkane walicheza na timu ya APR ya nchini Rwanda ambapo waliweza kushinda bao 2-1. Hiyo mchezo wao ambao umepita katika CAF Confederation Cup. Lakini pia APR ya Rwanda mechi ya kwanza walitoka draw ya kutokufungana, mchezo ulikuwa kule nchini Rwanda. Mchezo wa pili ukawa pia wakacheza APR Rwanda ukiwa nchini Morocco ambao wameshinda bao 2-1. Kwa hiyo ndio wameweza kufikia katika hatua hiyo. Kwa hivyo sasa ni kusubiria kuona kwamba kutakuwa na maelekezo gani, labda tusubiri tuone kama kweli Chama ataweza kucheza mchezo huo katika kombe hili la klabu, kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wachezaji timu ambazo zinazocheza hapa ni timu ambazo zimeshuka kutoka kule juu, timu ambazo zimeshuka timu kutoka kule juu. Kwa hivyo sasa macho yote ni kwa Simba kuweza kuona atafanya nini. Simba kutoka Dar es Salaam, kutoka Tanzania ataweza akafanya kitu gani? Sasa ukiachana na stori za mchezo huo, lakini pia Simba kuna vitu ambavyo wameweka wazi hapa. Kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo wameweka wazi ni kutokana na viingilio vitakuwa shilingi ngapi. Ameshatangaza sasa kinyume mzunguko, maana kwamba viti vya kawaida vinakuwa shilingi 3,000, lakini VIP B na C vitakuwa 20,000 na VIP A itakuwa shilingi 40,000. Tiketi zinapatikana na ukienda kwenye Instagram page yao utaweza kuona tiketi hizo zinapatikana katika sehemu gani na sehemu gani, wao wameshaweka tayari. Kwa hivyo vituo 41 vya kununua tiketi za mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas zinapatikana pia kupitia mitandao ya simu. Kwa hivyo ni kusubiria tu, ni wewe kwenda kuchukua tiketi yako, basi moja kwa moja unakwenda kuchukua, unakwenda kuingia uwanjani moja kwa moja, unakwenda kuingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo hawa ni Simba Sport kutoka pale jijini Dar es Salaam, mitaa ya Msimbazi, na wao wana jambo lao siku ya Jumapili. Wao wana jambo lao siku ya Jumapili. Lakini pia kuna Platinum Ticket, ambao Platinum Ticket shilingi 150,000.
Ukilipia tiketi hiyo, huduma ambazo zitakazotolewa ni kwamba kifurushi maalum kutoka Simba, alafu pia usafiri wa kwenda na kurudi wenye escort kutokea Hyatt Regency Hotel, lakini pia kutakuwa na huduma ya chakula na vinywaji wakiwa uwanjani, lakini VIPA access. Kununua tiketi unaweza ukapigia simu kwa namba zao ambazo ziko hapo zinazoonekana. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane katika mechi hiyo itakayochezwa siku ya Jumapili. Bye bye.